Jambo na karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuangazie yale ambayo tuko nayo hii leo. Baada ya kusubiriwa kwa siku kadhaa, tamasha la Simba Day linafanyika kesho Jumatano, ambayo ni siku ya sikukuu ya nane nane. Mashabiki na wanachama wa timu hiyo watajumuika pamoja kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuadhimisha tamasha hilo la 9. Katika kilele cha tamasha hilo, Simba itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana uwanjani hapo. Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Ni katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam ambapo hapo kesho wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara, wataadhimisha sherehe zao za Simba Day ambapo wakiwakaribisha timu ya Asante Kotoko kutoka kule nchini Ghana. Na baada ya kutoka Uturuki leo wamewasili katika dimba hili la Taifa, na ambapo unaweza ukaona wanaelekea kupasha misuli kidogo kabla ya hapo kesho. Na mchana pande zote mbili, makocha na manahodha walikuwa na mkutano mfupi wa waandishi wa habari, na haya ndiyo waliokuwa nayo.
Tomorrow it's a special game because it's Simba Day, but for me it remains a friendly game and we need to prepare for the 22nd of August, who will be the first official game, and it will be the most important. So regarding our opponent, as I said, Asante Kotoko, I'm very satisfied that we have a team like them, because we know that we will have a good opponent, and it will be also a good test for us.
Tanzania is a great nation. And Simba Club, as we all know, is one of the biggest clubs in Tanzania and in East African football. So we are very privileged to be here to play against Simba. We are prepared, and then we want to give the fans a good game of football so that everybody will enjoy the football.
We are well prepared for the game tomorrow. We are going to give the supporters and the loving fans, we are going to give them a very good game. So I'm entreating all the supporters to come in their numbers to witness a very good game tomorrow. They should come and enjoy themselves tomorrow.
Ni nafasi mojawapo na kama mchezaji wa Simba kuonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho, na ukiangalia msimu unaokuja kwenye mashindano ya Champions League tunaenda kupambana na timu kubwa kama Asante Kotoko. Kwa hiyo ni moja ya nafasi kwetu kuonyesha kile tulicho nacho kwa kuwazawadia washabiki na wapenzi wa Simba ushindi mnono inshallah.
Wakati Simba wakimalizia mazoezi yao ya mwisho, tayari wapinzani wao Asante Kotoko wameshawasili katika uwanja huu wa Taifa tayari nao kwa kupasha kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Moja katika matukio ambayo yatawafurahisha mashabiki wa Simba katika uwanja huu ni pale itakapofika utambulisho wa timu, ambapo kesho kutakuwa kuna mabadiliko kidogo katika utambulishaji wa timu. Kutakuwa na timu ya Simba Queens, kutakuwa kuna timu ya vijana, lakini na timu kubwa. Na wakati wakitambulisha wale wachezaji, basi watakuwa wakitokea katika lango hili kuja moja kwa moja mpaka uwanjani. Mimi nakuacha na kitendawili. Katika wachezaji wa timu kubwa watakaotambulishwa, Haruna Hakizimana Niyonzima raia wa Rwanda pamoja na Juuko Murshid kutoka kule Uganda ni miongoni mwa wachezaji watakaotambulishwa. Fuatilia matangazo ya Azam TV ambapo tutakuwa katika Simba Day kuanzia pale inapoanza mpaka hapo itakapohitimishwa. Kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Shukran sana Timzo Kalugira kwa taarifa hiyo, na kama ambavyo umeona hapo, Asante Kotoko tayari wapo hapa Tanzania na wenyewe waliwasili mapema hii leo wakiwa na wachezaji watano kutoka timu ya taifa ya Ghana inayocheza mashindano ya CHAN kwa maana ya wachezaji wa ndani. Na kama kawaida mwandishi wetu alifika uwanjani hapo na kufanikiwa kupata mahojiano ya awali na kocha mkuu wa kikosi hicho. Tujikumbushe tu namna Asante Kotoko alivyowasili.
Yeah, we know Simba is a big club, very, very big club.
Tunajua Simba ni klabu kubwa, kwa hiyo tumejiandaa.
So we are prepared.
Kwa bahati mbaya ligi yetu iko mapumziko, lakini nadhani tumejiandaa na mechi.
Unfortunately, our league is on hold, but I think we are prepared for the match.
So what fans are they going to see for?
Mashabiki watarajie nini?
They're going to see good football. You know, when people see good football, they enjoy good football.
Wataona soka zuri sana.
So that's what they're going to give them tomorrow.
Unajua wanastahili soka safi na wataliona.
You have any player who plays in the national team in your squad?
Hicho ndicho watakachokiona.
Mna mchezaji yeyote aliyopo timu ya taifa?
Well, we have about 4 or 5 of them who play for the local Black Stars.
Tunao wachezaji 4 hadi 5 kwenye timu ya taifa ya CHAN.
Our national team is only players.
Unajua ile timu yetu nyingine ina wachezaji wanaocheza nje tu.
The local players for the local Black Stars.
Kwa hiyo ni timu ya taifa ya CHAN peke yake ndiyo ina wachezaji wetu.
Kwa maana hiyo Simba watakutana na kikosi imara japo ni mechi ya kirafiki.
Definitely, It's a friendly game, but you know, in quotes, so it's going to be a tough, tough, tough.
Bila shaka, japo ni mechi ya kirafiki, lakini ni mechi ngumu sana.
Thank you.
Thank you.
Well, I would say our preparations towards this game is
Ninachoweza kusema kuelekea mchezo huu ni kwamba ni mchezo mgumu sana.
and the best
Kule Ghana tunajua kwamba Simba ni moja ya timu kubwa na bora Tanzania. Kwa hiyo kupata nafasi hii kucheza nao ni heshima kubwa sana kwetu.
well prepared towards Wednesday game, and we promise the fans we are in to give them a very good game.
Tumejiandaa vizuri na mchezo huo. Tunawaahidi mashabiki kwamba tumekuja kuwapa mchezo mzuri sana.
Naam, ni Asante Kotoko hawa wakati wanawasili mapema hii leo, na kwenye gari hapo umesikia wimbo wa Show Me Kitanzania zaidi wakipata burudani. Na nikufahamishe tu kwamba serikali imesema yenyewe maandalizi ya kuandaa michuano ya soka ya vijana ya kombe la Afrika chini ya miaka 17 AFCON mwakani yanakwenda vizuri. Haya yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Susan Mlawi alipokuwa katika kikao na kamati ya maandalizi ya michuano hiyo pamoja na viongozi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF.
Mashindano yote mawili yatafanyika hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Taifa, Uhuru na Azam Complex uliopo Chamazi. Kwa niaba ya serikali nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wamiliki na viongozi wa Azam kwa kutoa uwanja wao na kuufanyia matengenezo kwa gharama zao. Kwa kuona umuhimu wa mashindano haya, serikali kwa kushirikiana na TFF tutahakikisha kuwa maandalizi yanafanyika na kwamba yanafanyika kwa ufanisi. Katika kuhakikisha kwamba maandalizi yanafanyika vizuri, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Harrison George Mwakyembe aliunda kamati yenye wajumbe 25 na yeye mwenyewe akiwa mwenyekiti ili kusimamia maandalizi na hatimaye uendeshaji wa mashindano haya kwa kupanga mipango mbalimbali ya kuifanikisha.
Na michuano hiyo ya vijana ya AFCON imepangwa kuchezwa katika viwanja vitatu vya Taifa, Uhuru na Azam Complex, Chamazi, Dar es Salaam. Hata hivyo, wasimamizi wa michuano hiyo, Shirikisho la Soka Afrika CAF, wameagiza uwanja wa Uhuru ufanyiwe ukarabati unaotajwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.
Viwanja vitakavyotumika ni uwanja huu wa Taifa pamoja na uwanja wa Uhuru, kwa maana viwanja ambavyo vinamilikiwa na serikali. Na viwanja hivi vinahitaji ukarabati. Kwa upande wa uwanja wa Uhuru, kwa kweli ukarabati ni mkubwa, na kama serikali kwenye bajeti ya mwaka 2018-19 tumetenga shilingi bilioni 1.6 ambazo tunajua kwamba hazitatosha, lakini tunakusudia kushirikisha wadau na wapenzi wa michezo tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha hivi viwanja vikafikia viwango vinavyohitajika.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema mkoa wake umejiandaa vizuri kuibeba michuano ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa ajili ya kuipata timu moja itakayoungana na mwenyeji Tanzania kwenye fainali hizo za vijana. Baada ya COSAFA, ukanda wa CECAFA utaanza mbio zake za mchujo Agosti 11 mwaka huu.
Mashindano haya ni mashindano ya maandalizi ya mashindano makubwa yanayotegemewa kufanyika mwakani, ambayo sisi Tanzania ni wenyeji. Na kwa mashindano kama haya yanakuja kuongeza chachu na sisi katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla, kuona namna gani tunawaandaa vijana katika umri mdogo. Tarehe 11 ndo tunazindua mashindano haya ya watoto wenye umri wa miaka 17, na mnakaribishwa, na kwa namna ambavyo mmejipanga itakuwa ni bure. Hakutakuwa na kiingilio katika uwanja wetu wa Taifa, manake vijana wote, wananchi wote wanaruhusiwa kushiriki na kuangalia mashindano yao bure, except tu upande wa VIP huku ili kucontrol. Ukitaka kukaa kwenye daraja la juu kidogo sio haba ukituchangia changia, lakini huku kwingine kote kwa wananchi wanaruhusiwa kukaa na kuja kwa wingi. Kujitokeza kwetu sisi katika mashindano haya ni dalili njema ya kwamba hata mashindano ya AFCON ya mwakani tuna uwezo mkubwa wa kuweza kuandaa.
Sisi Tanzania tayari tunayo nafasi hiyo kwa sababu ni wenyeji, lakini tuliomba na tukakubaliwa mkuu kwamba tuweze kutayarisha mashindano ili yaweze kusaidia kama rehearsal kwa ajili ya mashindano yanayokuja mwakani. Lakini nia yetu sisi ni sisi kuwa wa kwanza, halafu yule wa pili ndio atakayepata nafasi ya kushiriki. Lakini hatutaweza kuyafanya hayo bila sapoti ya Watanzania, hasa wakazi wa Dar es Salaam.
Ni Wallace Karia huyo, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Kambi ya Yanga inaendelea vyema mkoani Morogoro, tayari kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na mashindano mengine, lakini pia tunaarifiwa kwamba itacheza mechi ya kirafiki na Mawenzi Market Agosti 12. Yanga iliingia kambini wiki iliyopita ikiwa na wachezaji wake wapya waliowasajili na wale wa zamani, ambapo kati ya wachezaji wapya waliopo kambini ni Faisal Salum aliyesajiliwa kutoka JKU ya Zanzibar. Mwingine ni Mrisho Ngassa aliyerejea Yanga kwa mara ya pili akitokea Ndanda FC ya mkoani Mtwara. Yanga ipo chini ya makocha Mwinyi Zahera, raia wa Ufaransa mwenye asili ya DR Congo, ambaye anasaidiwa na Noeli Mwandila, raia wa Zambia. Yanga itacheza mechi hiyo ya kirafiki Jumapili kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, kumradhi, mjini Morogoro, ambayo pia itatumika kumwaga nahodha wake Nadir Haroub ambaye sasa ametangazwa kuwa meneja wa timu hiyo akichukua nafasi ya Hafidh Saleh ambaye rasmi anatambulika kama mratibu wa Yanga. Naam, ni Mshikemshike Viwanjani, tarejea muda mchache ujao. Mengine tulionayo, mambo yanakwenda kuwa mazuri kwa Azam FC, kwani ikiwa kambini nchini Uganda, hali ya kiafya ya mshambuliaji wake Donald Ngoma inaendelea kuimarika. Taarifa ya Baraka Musa inasomwa na Mohamed Mohamed.
Mshambuliaji mpya wa Azam FC Donald Ngoma ameendelea na programu yake ya mazoezi binafsi akiwa ameongozana na timu yake nchini Uganda katika kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ngoma akiwa katika mazoezi yake kwenye gym Jumanne hii ameweka wazi kuhusu maendeleo ya afya yake.
Nataka kumshukuru sana Mungu kwa sababu naendelea vizuri na sasa hivi sisikii maumivu na natafuta fitness, and I know nikiendelea kama hivi wiki mbili tatu naweza kurudi uwanjani. Injuries zimenileta nyuma sana na sasa hizi naangalia fitness ya kwangu. Nikipata fitness ndo nitajua nitafanyaje mbele, kwa sababu sasa hivi kitu muhimu sana na concentrate na Azam na fitness ya kwangu.
Ngoma aliyesajiliwa na Azam FC akiwa na majeruhi kwa muda mrefu ameushukuru uongozi wa timu yake mpya na kukiri kuwa ana deni la kulipa klabu hiyo.
Hata duniani hakuna hata timu inapenda mchezaji, inaweza kusajili mchezaji akiwa na injury. Na kwangu naamini ni Mungu na nawashukuru sana viongozi wa Azam. It's not easy what Azam did to me, to sign someone akitoka kwenye injury, now wanaamini the input that I'm going to put in the team. So it's very, very, and I'm very, very happy, and I think it shows professionalism ya team.
Kuna maneno mengi yalisemwa juu ya majeraha ya Ngoma. Mwenyewe anawaambia mashabiki wa Azam FC kuwa ana lengo moja tu la kuhakikisha anaipatia ubingwa timu yake hiyo.
Mimi ndo najua kweli kuhusu maisha yangu. Mtu anaweza kaongea chochote anachopenda, mimi ndo najua ukweli na mimi na concentrate. Nimekuja hapa kucheza mpira. Kitu kinaweza kikafurahisha washabiki wa Azam nikichukua ubingwa, kwa sababu ndio kitu kimeshaleta hapa Azam.
Wengi wanamkumbuka Ngoma kwa umahiri wake wa kufunga mabao wakati akiichezea klabu ya soka ya Yanga kwa mafanikio makubwa. Hivyo macho na masikio ya wengi ni je, Ngoma atarudi yule yule mwenye kiwango alichotua nacho Tanzania?
Bila shaka msimu mpya wa mashindano utatoa majibu juu ya maswali hayo ya kiwango cha Donald Ngoma kama kinarejea ama la, lakini mwenyewe unamuona katika jitihada akiendelea kujifua kuhakikisha kwamba anajisaidia yeye mwenyewe, lakini pia klabu yake mpya ya Azam FC. Timu ya soka ya vijana wenye umri chini ya miaka 13, timu ya Fountain Gate yenyewe imeagwa leo tayari kwa safari yake ya kwenda nchini Ubelgiji katika kushiriki michuano maalum. Timu hiyo itawakilisha Tanzania katika michuano hiyo ambayo itazishirikisha timu za mataifa 24 kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni.
Basi mnapokwenda huko muwe na nidhamu njema, muwe na utii. Nyie bado ni watoto wadogo sana, kwa hiyo utii ni lazima, nidhamu na yote mnayofundishwa muhakikishe mnayafanya kwa uzalendo.
TFF Baada ya kupata mwaliko na changamoto zilizokuwepo, tulijaribu kupata timu ambayo inaweza ikatuwakilisha, na ndipo tulipoipata Fountain Gate Academy iwe mwakilishi wetu katika mashindano hayo.
Kwa na maandalizi kama alivyosema CEO hayakuwa mabaya sana. Kiufundi tulikuwa tuko vizuri kwa sababu najua mkurugenzi amesema hapa, mnamchokoza mzee Kashasha. To be honest ni kwamba yale maneno ambayo wanazungumza, zile technical jargons za kwenye football, ama anaposema football is pure science, science inaanzia huku, then zile news na types of blocks na vitu kama hivi zitakuja kuonekana baadaye.
Asante kwa TFF na viongozi wote waliochagua tuende tukawakilishe nchi, na tunaomba mtuombee, Mungu akitujalia tutarudi na ushindi mnono.
Amina. Tanzania leo imepata medali ya dhahabu katika michezo ya majeshi ya polisi Afrika Mashariki inayoendelea kwenye viwanja mbalimbali jijini Dar es Salaam. Mchezo wa riadha ukianza kwa siku ya kwanza hii leo mara baada ya jana michezo hiyo kufunguliwa kwa mechi ya soka, ambapo mjumbe wa kamati ya ufundi katika michuano hiyo Damian Chonya amesikitishwa na kutojitokeza kwa mashabiki viwanjani.
Mambo ni mazuri kwa sababu jana wakati wa baada ya kupata ushindi kutoka kwa upande wa mpira wa miguu, baada ya kupata naweza kusema ni dhahabu ya kwanza, maana tumemshinda mtu ambaye alikuwa anategemewa, alikuwa anaweza kafanya maajabu lakini hakutegemea na tumemshinda. Kwa hiyo michezo ni maandalizi. Baada ya kufanya vile basi wachezaji wetu hata leo ukiangalia tumepata madhahabu lakini tumepata medali nyingine hapa katikati. Kwa hiyo michezo tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni hamasa na ambayo tumeanza na leo ndio tumeanza riadha. Tutarudia tena kesho kutwa na michezo mingine inaendelea. Kwa hiyo bado lazima na hakika tutafanya vizuri sana kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo niwaombe Watanzania waanze kubadilika. Haijalishi ni michezo ya nani, ya majeshi, ya polisi, ya sinia. Ndio kawaida ambayo tumeshazoea kwamba watu hawaji. Sasa niwaombe watazamaji sasa hivi hapa michezo hii inaendelea sasa hivi ni bure. Kuanzia imeanza jana mpaka tarehe 12 ambayo tutakuja tunafunga hapa mashindano haya ya EAPCCO. Kwa hiyo kule chuo kikuu michezo hiyo inaendelea. Kuna volleyball, kuna handball, kuna netball, kuna tutakuwa tena cross country pale pale nani, na kuna ngumi, kuna michezo ya kupigana, mieleka, kuna karate, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo niwaombe Watanzania waje waangalie, ni bure mashindano haya, waje washuhudie wenzetu sisi hao mapolisi kwamba pamoja na kazi ya ulinzi lakini na michezo nao wanaifanya kutoka ambao wametoka katika nchi mbalimbali za East Africa and Central.
Uelewa mdogo juu ya umuhimu wa michezo umetajwa kwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya michezo mkoani Simiyu. Lakini licha ya wadau wa michezo kutojitokeza kuendeleza michezo, bado mwitikio wa wananchi ni mdogo. Hayo yanaelezwa na mmoja wa wadau wa michezo mkoani Simiyu ambaye pia ni mmiliki wa kituo cha michezo cha Mobile Sports Kosuri Kosuri alipokuwa katika mahojiano na Mshikemshike Viwanjani. Undani wa taarifa hiyo naye Rehema Evans.
Akielezea hali halisi ya michezo mkoani Simiyu, Bwana Kosuri amesema katika kituo chake amekuwa akikutana na changamoto kubwa hususan kwa mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake, ambapo mabinti wengi hawajitokezi kutokana na jamii kutoelewa swala hili.
Jamii yenyewe ya eneo husika kuweza kutambua umuhimu wa michezo na kuipa thamani hiyo ambayo inahitajika wao kuweza kutoa kwenye michezo, hasa kwenye vituo kama hivi vinavyokuza na kuendeleza vipaji. Kwa mfano tu mdogo niseme, sisi hapa tunao mpaka mabinti, tuna watoto wa kike hapa, lakini unakuta wanapata changamoto kubwa sana kuwapata wale watoto, lakini tunao wachezaji hapa wa kike ambao wamefanikiwa kucheza mpaka timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake wakitokea hapa, lakini bado hiyo haijatosha pekee kuweza kuwaamsha jamii inayozunguka maeneo haya.
Je, ni upi mchango wa wadau wa michezo katika kuliokoa jahazi la michezo mkoani Simiyu licha ya changamoto zilizopo?
Mchango wetu wa kwanza ni kuanzisha kituo. Huo ni mchango mkubwa sana ambao tunaufanya kikiwa na malengo makuu ya kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana ambao wanapatikana katika eneo hili.
Azam Sports inazungumza na mmoja wa wachezaji wa soka la wanawake ambaye ni zao la kituo cha Mobile Sports, Neema Paul, akichezea timu ya Dodoma Queens, na anaeleza umuhimu wa soka kwa wanawake.
Nacheza striker, pia midfield nacheza. Nimecheza pale nikapata mafanikio, nikaitwa timu ya taifa, nikacheza under 20 timu ya taifa. Pia nimeendelea kucheza timu mbalimbali, nilicheza Kigoma Sisters, nimecheza Dodoma, na bado kuna timu nyingi zinanihitaji mpaka sasa hivi kwa ajili ya msimu unaofuata.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Klabu za mchezo wa mpira wa wavu mkoani Mwanza zimeanza mazoezi kujiandaa na mashindano ya washindi ya Afrika Mashariki na Kati yanayotarajiwa kufanyika mwanzoni mwakani jijini humo. Mratibu wa mashindano hayo Majaliwa Mayunga amesema mashindano ambayo ni ya kwanza hayo hufanyika nchini yatakutanisha timu za makundi mbalimbali wakiwemo wazee na watoto, ambao ili kupata timu wanatarajia kwanza kutoa mafunzo ya kwa makocha lakini pia na waamuzi mapema tu mwezi Novemba ili kupata timu zitakazoleta ushindani.
Innocent Alois na taarifa ya kina.
Viwanja vya michezo Mirongo jijini Mwanza, klabu za volleyball za Igombe na MTC Nyegezi zikiwa kwenye mchezo wa kirafiki, ikiwa ni maandalizi ya michuano ya Miljamu ya Afrika Mashariki.
Na ndoto yetu sisi vijana ni kupeleka huu mchezo wa volleyball uonekane Tanzania, na sisi tuna uwezo wa kucheza mchezo wa volleyball.
Lakini changamoto mbalimbali zinafifisha ndoto hizo.
Kwa hiyo makocha ni wachache, ndio changamoto kubwa. Ingawaje watoto wapo wengi, wachezaji wapo wengi sana, isipokuwa makocha ndio wachache.
Viwanja kwa kweli bado havitoshelezi, na hasa sehemu za pembezoni huko mawilayani ni kwamba hatuna viwanja.
Kitu kikubwa ambacho kinaweza kikasaidia hii volleyball ikue, kwanza tupate support kutoka serikalini. I mean, itu support kuanzia ngazi za shule, shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo, waweze kutusupport.
Taasisi ya Home Life Sports ipo na mikakati kadhaa kupunguza baadhi ya changamoto hizo ili kukuza na kuendeleza mchezo huu.
Hayo tu usiku huu. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, shukran sana.